Kutoka hapa na kuendelea mbele, ni Mungu tu tunategemea atusaidie, ni Mungu tu tunamtegemea. Kwa mengine mengi ambayo yako, kama si Mungu hatutaweza.
Asante sana mpenzi msikilizaji na karibu tena. Tumekuwa tukizama ndani ya mji wa Homabay na kutoka tukidhani kuwa basi tumetoka kabisa, lakini kwa sababu zisizoepukika tunajipata tunarudi pale. Basi hapa tunataka kuangazia risala za rambirambi ambazo zimekuwa zikitumwa kutoka pande zote na kona zote za nchi hii ya Kenya kufuatia kijana yule Albert Ojwang ambaye anadondokea katika jimbo lile. Tunapata kujua kuwa babake mzazi amekuwa katika hali ya huzuni na hali ya majonzi. Amegubikwa na simanzi ambalo ni kitambo sana lije limuondokee. Mzee yule alikosa hata maneno ya kusema. Aliashiria kilio ambacho kiliwaingia wengi na wakamwonea huruma bila kujua hata ni vipi wanaweza kumliwaza. Basi mzee yule amepigana na jambo hili vile angeliweza. Amekuwa akiongea katika sauti na katika hali ambayo kila mmoja alipata kuguswa. Ilikuwa ni ngumu kwake, haswa yeye na familia yake, na vile vile pia kwa wale wote ambao wanachipukia kule katika jimbo lile la Homabay, wakiongozwa na yule gavana wao Bi Gladys Wanga ambaye amekuwa karibu sana naye, amekuwa pia akipata kufuatilia popote pale ama yoyote yale ambayo amekuwa akifuatilia, na pia kuomba sana serikali kama ingeweza kufanya halahala ili wakapate kujua ni nini ambacho kilipelekea kijana wao yule kuuawa akiwa katika mikono ya serikali, yani akiwa katika kituo cha polisi. Mama huyu Gladys Wanga, tukumbuke kuwa pia alikuwa pale ambapo mzee alipokuwa amepeleka kilio cha kuashiria kuuawa ama kufariki kwa mtoto wake. Basi kufikia pale alikuwa na mambo kadhaa wa kadhaa ya kusema, na vile vile pia alionyesha ishara ya kuwa pamoja na familia ile na pia wana Homabay wote. Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Bwana William Samoei Ruto pia alijiunga na Wakenya wengi kufikisha risala zake za rambirambi na vile pia kumtakia mzee apate nguvu kwa wakati huu mgumu. Aliweza pia kutuma mchango wake ili ukaweze kufaa mahali popote pale kufuatia matayarisho ya maziko ya kijana Albert Ojwang. Pia yule ambaye ni kiongozi ama mwanasiasa mkongwe kwa sasa ambaye amekuwa katika mioyo ya wengi ama nusu ya Wakenya alipata kutuma mchango wake na vile vile pia risala zake za rambirambi. Inasemekana ni takriban milioni 1.
Namshukuru Rais kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi kama kijana wake na kuhisi kuona kitu, kusema pole kupitia kwa simu yangu. Mimi namshukuru kwa ajili ya hiyo. Mzee Raila Amolo Odinga ambaye pia ni mzee wetu alichukua fursa ya kunipigia simu akiwa nje ya nchi na tukazungumza na yeye, akanipa pole yake.
Pia Bi Gladys Wanga alipata kutoa mchango wake ambayo utaelekezwa kumjengea mzee yule mastakimu nadhifu.
Pia Mama Gladys Wanga pia amekuja nyumbani na kutokea hapo nyuma amekuwa akiniuliza wakati kwa wakati vile ninavyoendelea huko Nairobi, maanake Nairobi si nyumbani.
Wengineo wengi pia walipata kutuma michango yao ili ikapate kugusa mahali. Tunajua mazishi ya namna hii ama ya mtu ambaye ameangaziwa kufika kiwango hiki ni mazishi ambaye yatagharimu. Kwa hivyo michango yote ilikuwa inapelekewa pale, na mzee naye alichukua pia muda wake kuwashukuru wote wale ambao wamekuwa wakijumuika naye kwa kuomboleza, na vile vile pia katika hali ya kutuma michango yao ambayo itaenda kusaidia wakati tutakapokuwa wanaendesha mazishi yale. Ikumbuke kuwa muda si mrefu tulipata kupoteza mwanasiasa mbunge mashuhuri wa Kasipul anayechimbukia katika jimbo hilo la Homabay, alafu baadaye ikafuatiliwa na kuadhimisha Madaraka Day, na hivi sasa tunarudi tena kwa.
Kwa mazishi ya kijana Albert Ojwang. Kufikia sasa ni dhahiri kuwa Bwana Albert ama kijana huyu Albert Ojwang alipata kuuawa akiwa katika kituo cha polisi, na hivyo basi kupelekea hata watu kadhaa kwa sasa wakiwa wako kizimbani walishikwa, na hivyo basi kuanza kufanya uchunguzi zaidi ili wale wote ambao bado hawajafikishwa katika mikono ya sheria wapate kufanywa hivyo, na basi kesi ile ikapate kuchukua mwelekeo ili ikabainishwe ni nani haswa aliyekusudia kumuua kijana yule. Baadhi ya watu ambao wamepata kuwekwa mbaroni kufuatia kifo chake ni wale maaskari polisi ambaye wanahudumu katika kituo kile cha Central, fundi yule aliyekuja pale na kuchokora ile mitambo ya CCTV, na mahabusu ambao wanasemekana kuwa walipewa ruhusa ili kumpatia kichapo kijana huyu Albert wakati alipokuwa amefikishwa pale katika seli. Na wako wengi ambao bado wanaandamwa, na iwapo itabainika kuwa wana mashtaka ya kujibu, basi itawafikia. Ijulikane pia naibu yule wa Inspector General pia amejiondoa katika nafasi yake ili kupisha wale ambao wanafanya upelelezi wapate kuendeleza, alafu baadaye itakapobainika basi yeye yuko tayari kwa lolote lile ambalo litakuwa linafuata. Katika hotuba yake ya hapo awali ya yule kiranja wa askari polisi nchini Kenya ya kuwa kijana yule Albert alipata kujiua mwenyewe, basi ilikuwa inapelekea jamii ile ya Waluo kumzika tofauti. Mtu yoyote yule ambaye aidha amekufa maji, yani amezama baharini, ama amepata kujiua mwenyewe kwa kujinyonga ama kwa njia yoyote ile, huwa anazikwa tofauti kabisa na mtu yule ambaye amekufa kifo cha kawaida. Na pia katika dini ya Kikristo, mtu ambaye anajitoa uhai pia huwa kwa wengi sana wanamzika tofauti. Unapata pale basi mambo haya yalikuwa yapelekee ile familia kuwa na huzuni zaidi, kwa sababu wao wenyewe walikuwa na uhakika kuwa mwana wao yeye hangeweza kufanya kitu kama hicho, hivyo kumpelekea yule mzee kueleza hata tabia ambazo yule mtoto amekuwa nazo. Naye mamake pia akaeleza, na yule mke wake, hulka za Albert hazingempelekea yeye kuweza kujitoa uhai. Hivyo basi katika muda usiokuwa mrefu imepata kubainika kuwa vivyo sivyo ilivyokuwa vile ilivyokuwa imewekwa hapo awali na kiranja yule wa askari polisi hapa nchini Kenya. Na katika hali ya uvumilivu na pia hali ya uzalendo, Inspector Jenerali alipata kusema kuwa mambo ambayo aliyaweka bayana mbeleni hayakuwa sawa. Alipata kupotoshwa na wale wadogo wake ambao walikuwa wanahudumu katika kituo kile cha Central, na hivyo basi kuapa kuwa atachukulia hatua za kisheria.